Lakini nowadays tunaona wengine waadhiri wa vyuo vikuu, wengine hata wananchi wa kawaida wanakuwa wanashtakiwa kwa makosa ya ugaidi. Tunatamani kujua tafsiri ya Tanzania inatafsiri ugaidi ni kitu gani? Sheria za Tanzania.
Sasa kwa Tanzania of course tuna sheria pia ambayo ni sheria ya ugaidi. Ni sheria ya ugaidi hivyo hivyo, ingawa kwa Kiingereza inasomeka kama Prevention of Terrorism Act sura namba 19. Yenyewe imeizungumza pia ugaidi ni kama tendo ambalo linafanywa na mtu ambaye ana tabia za kigaidi, yani gaidi mwenyewe sasa. Lakini hilo tendo lenyewe kwanza linatakiwa liwe ni tendo ambalo linaenda kutishia umma,
Okay.
kuhamasisha umma kufanya matendo ambayo yatakuwa ni against, yani kinyume na sheria ambayo inaweza kaathiri kwa namna kubwa serikali na watu wake, sawa. Lakini pia matendo kama hayo ambayo unayasema ambayo yalikuwa ni ya moja kwa moja yanayohusisha itikadi za kidini, milengo tofauti tofauti kama ambavyo inatokea katika nchi za wenzetu huko, ambayo sasa mtu anakuwa anaamua sasa, mimi naamua kufanya kitendo hiki kwa ajili ya kuipambania labda imani yangu au kwa ajili ya kuipambania nchi yangu, lakini naenda kuathiri jumuiya nyingine au jamii nyingine au umma mwingine bila kujali kuwa na wao pia wana haki za kuishi kama ambavyo naipambania jamii yangu. Kwa hiyo out of kutumia sheria, kama unaona ya imani yako au taasisi yako au dini yako au nchi yako inaonewa, lakini mtu unaamua kuchukua kwa namna nyingine tunaweza tukaita maamuzi ambayo yanaenda kuikosti kwa ukubwa jamii ya upande wa pili. Kwa hiyo tafsiri ya ugaidi imekaa katika engo tofauti tofauti za namna hiyo, lakini ni matendo ambayo yanakuwa sio matendo ya kawaida ambayo hauwezi kuyaweka kwenye ujambazi, hauwezi kuyaweka kwenye wizi, hauwezi kuyaweka kwenye wizi wa kutumia silaha na vitu kama hivyo, lakini unakuta ni vitu ambavyo vinahusianisha sana pia na itikadi na imani na vitu kama vinavyofanania na hivyo.
The Bantu, the Bantu.